There is nowhere we went for a function in the presence of President Uhuru Kenyatta and talked to him the way the senator of Nyandarua did and some other leaders. There was no day. We maintained decorum and respect because the office of the president is an office that unites everybody in Kenya. It should not be defiled the way we saw the other day, and that is extremely unfortunate. We need to respect families when we come to ceremonies like this and become very, very mindful of the ceremony that we attend. But also, it is also important to be respectful to His Excellency the President. The function that happened in Nyandarua was extremely unfortunate. And as a minister whose responsibility include government protocol, even though the president allowed all those people to speak, I think they were out of tune, they were disrespectful, not to William Ruto as a person, but to the office of the president as the office of the president. And I'm saying this with respect because midway tulikosana na President Uhuru Kenyatta last term. Myself, Susan, and all of us. There is nowhere we went for a function in the presence of President Uhuru Kenyatta and talked to him the way the senator of Nyandarua did and some other leaders. There was no day. We maintained decorum and respect because the office of the president is an office that unites everybody in Kenya. It should not be defiled the way we saw the other day, and that is extremely unfortunate. As we go towards these elections, as leaders, I want to request to all of us to ensure that we put aside politics of violence and goons and gangs. One of the biggest challenges we are facing in the country now is that nearly a good number of elected leaders, including those who are aspiring, are recruiting young people, using them as goons and as gangs for purpose of intimidating their opponents or causing chaos in functions. I must say that we really condemn what happened to Senator Osotsi in Kisumu. It is totally unacceptable. And I am happy to report to you that the DCI arrested three of those characters, and by the end of the day today, we will have arrested all the others who have remained. We may disagree politically, but we do not believe that violence is an answer in any way. I saw some of the people who were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they come out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions, so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we'll make sure that we get rid of this country, of these gangs and goons.
Mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall go to something else. Sawa. Sawa.
Sawa. Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiarao, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take one minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
It's unfortunate, Your Excellency, that it had to go that way. Tafadhali wananchi, tafadhali kwa heshima sana, twaomba kwa heshima sana.